Unatawala na kumiliki juu ya nini? Juu ya nchi. Unajua, ili ufanyike kuhani, there must be an energy in you that do the reconciliation between the people and God. Tukisema tumebeba huduma ya upatanisho, sio kwa sababu tuna nguvu za Roho Mtakatifu. No, there is an energy of the Spirit of God. It has excited us beyond this creation. Sio kama unanielewa, watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndo maana okay, tumefanyika wafalme na makuhani, lakini kama ukiangalia makuhani katika ulimwengu wa roho unaweza ukawapata ni wachache sana, wachache sana unaweza ukawapata makuhani, kwa sababu si wengi. Tumefanyika mafalme na makuhani kutokana na energy ambayo inafanya reconciliation. Ni wengi tumefanyika kutokana na uwezo wa kutenda kupitia nguvu. Kuhani, when he delivers you today, you are delivered fully. Kuhani akikuokoa leo with his method of deliverance, kwa sababu kuhani anapokuja kufanya deliverance kwako hafanyi kupitia power, anafanya kupitia energy. Kwa nini? Anafanya reconciliation kati yako wewe na Mungu, na reconciliation haifanyiki kwenye nguvu za Roho Mtakatifu, zinafanyika kwenye energy. Maombi Mungu anayojibu hajibu kutokana na nguvu, no, no, no. Anajibu kutokana na energy. Ndio maana pale anasema ashukuriwe Mungu awezaye kutenda mambo makubwa na ajabu zaidi ya tuwazavyo, according to the power that work. No, Kiingereza kitatubana, lakini tukienda kwenye Kigiriki na kusoma manake, you will find out it is not the power, the coming power. It is a dunamis, the power that reproduces itself. Now, a power that reproduces itself is not the power that comes, it's the power that stays. So